Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kamishna wa Polisi Zanzibar, Hamadi Hamisi Hamadi, amesema kuwa hali ya usalama visiwani Zanzibar ni shwari na hakuna matukio makubwa yenye kuleta taharuki kwa wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari huko makao makuu ya Jeshi la Polisi Ziwani mjini Zanzibar, amesema Jeshi la Polisi Tanzania, Kamisheni ya Zanzibar, linafanya uchunguzi juu ya matukio ya kihalifu ikiwemo tukio la kughushi nyaraka za serikali na kuzitumia kuomba visa ubalozi wa Marekani pamoja na tukio la kujifanya mtumishi wa serikali. Aidha, katika uchunguzi huo watu 12 wamekamatwa na kuhojiwa, ambapo baadhi yao wamekiri kutumia mbinu ambazo zisizo halali kutaka kwenda Marekani. Hivyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya ubalozi wa Marekani, kitengo cha usalama na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wanaendelea na uchunguzi kubaini mtandao mzima unaohusika na mpango huu wa kusafirisha watu kwenda nje kwa kutumia nyaraka za kughushi.
Jeshi la Polisi Kamishna ya Zanzibar tunafanya uchunguzi wa matukio mawili ya uhalifu. Moja ni tukio la kughushi nyaraka za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambazo zilikuwa zinatumiwa kwa ajili ya kutafuta visa kutoka kwenye ubalozi wa Marekani. Lakini na tukio la pili linahusu watu ambao sio watumishi wa serikali, lakini kujifanya kwamba ni watumishi wa serikali na kujifanya kutoa maelekezo kwa watumishi wa serikali. Katika uchunguzi huo watu 12 walikamatwa na kuhojiwa na baadhi yao wamekiri kutumia mbinu ambayo sio halali katika kutafuta visa za kwenda Marekani. Ninapozungumzia mbinu ambayo sio halali, maana yake ni kwamba hawa watu 28 sio watumishi wa serikali, lakini walichokifanya ni kutafuta nyaraka ambazo zinawatambulisha kwamba ni watumishi wa serikali, zikiwemo vitambulisho vya Mzanzibari, barua kutoka wizara husika kwamba zimesainiwa na viongozi wa wizara hizo wakiwemo makatibu wakuu wa wizara. Wanafanya hayo au waliyafanya hayo ili kwenda kuudanganya ubalozi wa Marekani kwamba wao ni watumishi, wanaenda kule wanakotaka kwenda kama watumishi wa serikali. Kwa hiyo kuudanganya ubalozi ili iwe rahisi wao kuweza kupata visa na kwenda Marekani. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na ofisi ya ubalozi wa Marekani kitengo cha usalama pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tunaendelea na uchunguzi kubaini mtandao mzima unaohusika, kwa sababu katika uchunguzi wa awali tumegundua kwamba tatizo hili si dogo kama ambavyo tungeweza kulifikiria, na ni tatizo la muda mrefu. Lakini sasa kwa sababu 40 zao zilikuwa hazijafika, kuna wengine walishaenda kwa utaratibu huo, lakini hawa 40 yao ikawa imefika, wakakamatwa kabla hawajaweza kupata hizo visa. Baada ya ubalozi wa Marekani kitengo cha usalama kutilia mashaka zile nyaraka ambazo ziliwasilishwa kwenye ubalozi huo kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kuwapatia visa. Kwa wao baada ya kugundua ndio wakashirikiana na ofisi ya mambo ya nje hapa Zanzibar, na wenyewe wakazileta makao makuu ya polisi kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi. Ndio maana tukasema kwamba uchunguzi huu tunashirikisha sisi jeshi la polisi kwanza, tunashirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini pia tunashirikiana na hizo ofisi mbili, ofisi ya usalama wa ubalozi wa Marekani, lakini pia ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki hapa Zanzibar.
Vile vile jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa tukio ambalo vijana wawili Hatib Kondo Hatib mwenye umri wa miaka 39 mkaazi wa Mfenesini pamoja na Mdungi Fadhili Mlekwa mwenye umri wa miaka 32 mlinzi wa wilaya ndogo ya Tumbatu kosa la kujifanya maafisa wa serikali. Kamishna Hamadi Hamisi Hamadi ametoa wito kwa vijana na watu wote wanaohitaji kusafiri kwenda nje ya nchi wasitumie njia zisizo halali kufanikisha safari zao na badala yake wafuate taratibu sahihi za kufanikisha safari zao.
Si za kwao. Lakini pia nitoe wito au rai kwa wale labda pengine kama kuna watumishi ambao walikuwa wanasaidia katika hili, waache mara moja, kwa sababu ni kosa la jinai kutoa nyaraka ya serikali kwa mtu ambaye sio mtumishi wa serikali ili kumsaidia aende akatende kosa la kujiwasilisha kwenye ofisi ya ubalozi kwamba ni mtumishi wa umma wakati sio mtumishi wa umma. Maana yake naye ni kwanza, hilo ni kosa la jinai, na huyu mtumishi aliye facilitate naye anakuwa ni msaidizi au amesaidia katika kutenda jinai. Kwa hiyo rai yangu ni hiyo kwamba vijana na watu wote wanaohitaji kusafiri kwenda nje ya nchi watumie njia za halali badala ya kutumia njia zisizo za halali kufanikisha safari zao, na wafuate utaratibu ambao upo. Kinyume cha hapo, maana yake ni kwamba wanatenda makosa ya jinai na watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria zinavyotaka.
Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.